Mimi naitwa Thomas Mashali ambaye ni professional boxing ambaye anachezea kilo 76 katika nchi yangu ya Tanzania. Kwa watu wengi wanajua Thomas Mashali, lakini lazima inakuja kwenye AKA Simba asiyofugika au Simba wa Teranga au mtoto mtukutu, wanatambua kwa jinsi hiyo.
Mimi naitwa Ali Hashimu Mmambe, natokea maeneo ya Kiwalani Minazi Mirefu. Thomas Mashali, lini nimeanza kucheza ngumi za kulipwa?
Mimi naweza nikasema nimetokea hamacha, lakini hadi sasa hivi na takriban zaidi ya miaka 15 16 niko ndani ya game. Kwa hiyo tokea mwaka 96 mimi napigana boxing. Kwa hiyo sasa watoto wanajua kabisa kama ngumi kitambo. Ya pambano langu kwanza nilikumbuka kabisa katika professional nilicheza na mtu mmoja anaitwa Selemani Selemani au Papa Upanga, kwa wale wapenzi wa ngumi wa Tandale ambao wanajua ukumbi wa Kolini hoteli ndio tulikuwa tunafanya kazi na huyo mtu akiitwa Selemani Papa Upanga ambaye sasa hivi ni marehemu. Kwa hiyo hilo ndio pambano langu la kwanza na nilikumbuka katika professional. Pambano hilo ambalo nilicheza mwaka 97, nilishinda mimi kwa point.
Naitwa Yusuf James Kasisika kutoka pande za Mwananyamala. Umeenda nchi ngapi kupigana?
Mapambano nje nimepigana kama nchi nne hivi na nimeweza kwenda kucheza kule, lakini naweza nikasemaje ngumi ni sio bahati yangu, yani nimeweza kupoteza mapambano ya nje, lakini nategemea tena kwenda tena kucheza tena nje mara nyingi tena, kwa sababu hii ndio kazi yangu na mimi mwenyewe sasa hivi nipo kwenye piki kabisa ya boxing Tanzania.
Mimi naitwa Basil. Hivi wewe kocha wako ni nani yani?
Ya, mimi naweza nikasema kitu kimoja ambacho Watanzania kiujumla wanapendaga sana kujua kabisa kama Thomas Mashali huwa anafundishwa na kocha gani. Wengine wanazungumza Thomas Mashali ana kocha, au mimi mwenyewe nazungumza ana kocha, kwa sababu kama nitamwambia ndamface moja moja kocha wangu ni huyu hapa, basi watakuwa wanajua mapungufu yangu na madhaifu yangu. Kwa hiyo swala la kocha ni kigumu sana kukuambia kocha wangu nani au kuambia Watanzania kocha wangu ni nani. Huwa anasema sina kocha.
Naitwa Juvent Johannes, natoka Tabata Matumbi. Hivi kwa nini Thomas Mashali ni mtu wa vurugu sana?
Huwa watu wanakuwa wanaongea, lakini naweza nikasema kitu kimoja ambacho watu washindwa kuelewa. Mti mzuri siku yote huwa unapigwa mawe. Kwa hiyo sidhani kabisa kama mtu ataona kama kuna mchunga ataenda kula mchunga afu mchicha akauacha. Kwa hiyo mimi ni mtu mzuri, lazima unapigwa mawe. Na napokea yote ya mashabiki wangu wanaosema, lakini waje kuangalia je, Mashali anafanya kazi yangu. Lakini mti mzuri huwa unapigwa mawe. Kwa hiyo mimi sishangai, lakini mimi mwenyewe ndo nakuwa najijua na akili yangu ikiwa timamu kabisa, na baba mwenye familia ya watoto wanne.
Kwa jina naitwa Yusuf Frenki, natoka Airport Dar es Salaam. Mimi nilikuwa na swali langu moja nitaka nikuulize kwamba hivi ulijisikiaje kumpiga Francis Cheka nyumbani kwao Morogoro?
Ya, mimi nilisikia sana faraja kwa sababu Francis Cheka aliweza kunipiga mimi hapa Dar es Salaam na mimi kwenda kumuendesha kipigo kule Morogoro, Jamhuri pale mji kasoro bahari. Kwa hiyo nilijisikia faraja moja kubwa sana kwa sababu kanipiga nyumbani na mimi nikamuonyesha kabisa kama nakuja kupiga nyumbani kwako. Kwa hiyo nimejisikia sana faraja kubwa sana ambayo haijaweza kutokea kabisa kumpigwa mtu kama yule, watu wanasema asiopigika, lakini mimi naweza kumpiga kiurahisi na kumfanya kama begi, na hata kama kesho kutwa hata nikiamka usingizini akitaka kurevenge na mimi niko okay, lakini nafanya kibarua changu cha tarehe 14 alafu baadaye nitakuja kutaka ule mkanda ambao ulichukua yeye na ule Mwingereza, lazima niutetee kwa yeye, autetee kwangu mimi, na mimi nitautaka ule mkanda. Nikiwezekana mimi nikiuchukua mkanda wa ubingwa wa dunia kesho kutwa, tutaweka mkanda, yeye mkanda na mimi mkanda, tupigane tujue ni nani bingwa kweli Tanzania.
Naitwa Salinyo, natokea Mikocheni B. Thomas Mashali ni bondia gani wa Ulaya unayemkubali na anayekuvutia sana na kwa nini?
Bondia mkubwa ambaye anivutia Ulaya ni heavyweight, ambao huwa ananivutia sana. Nampenda sana Anthony Joshua. Anthony Joshua napenda sana kazi anazofanya, zile knockout zake ambazo anazifanya. Sijawahi kuona kabisa kuna bondia anaweza kumpiga Anthony Joshua.
Mimi naitwa Laurent Magambo kutoka pande za Kinondoni. Thomas Mashali, umeoa au una watoto?
Naweza nikasema nina watoto lakini sijabahatika kuoa. Nina watoto na sasa hivi naishi peke yangu nikiwa na familia yangu, lakini bado sijabahatika kabisa kuoa, lakini nimejitahidi kuzaa nje. Hadi sasa hivi nina watoto wanne ambao wote ni watoto wangu wa kike na wote wanasoma, mmoja akiwa anasoma form 3 sasa hivi na mwingine akiwa anasoma form 1 na wengine bado wote wako katika primary, lakini wote ni watoto wangu mimi wa kuwazaa.
Naitwa Chigo, natokea Mikocheni B. Thomas Mashali, enzi zako ulikuwa na mademu wangapi?
Naweza nikasema kwa sisi vijana huwa tunapitia mambo mengi sana katika swala zima la wanawake, lakini hadi sasa hivi zile tabia tena za kuona wanawake wanne watano sita nishaachana nazo kabisa, zaidi ya kuangalia tena maisha yangu, na nina mpango kabisa wa kufunga ndoa mwezi wa 7, ambaye ni mwanamke wangu mzuri kabisa ambaye nimempata. Nategemea tunaendana kiakili na tunaendana kitabia na kwa kila kitu, na yeye mwenyewe ni mstamilivu. Kwa hiyo mwanamke wa hili kama hiyo nimeweza kukua naye na kutangaza tena kama ndafunga ndoa ya mwezi wa 7, mimi nikiwa kama bondia Thomas Mashali, mradi niweze kukaa na familia yangu.
Mimi
Mimi naitwa Boniface Donald, natokea Mbagala kwa Mzungu. Braza Mashali, nilikuwa nauliza wewe ni mpenzi wa mziki wa aina gani na unampenda mwanamuziki gani?
Ya, mimi kwa hapa nyumbani nampenda Nay wa Mitego kwa sababu ni mdogo wangu ambaye anifagilia na ananipenda. Na isitoshe tushafanyana naye kampani kubwa sana aidha nyumbani kwake au nyumbani kwangu. Kwa hiyo Nay wa Mitego ni rafiki yangu kubwa sana. Kwa upande wa Ulaya mwanamuziki nampenda sana Lil Wayne kwa sababu Lil Wayne naye napenda sana muziki wake ule ambao anaupiga na anaweza kufanya, hata ukiangalia katika shooting zake huwa na feel sana Nay wa Mitego, na feel sana Lil Wayne. Napenda sana nyimbo ile I'm a True Boy. I'm a True Boy huwa naipenda sana.
Mr. T Touch, Mkongoto Japan. Hey, one for the money, two for the show it. Wapinzani nimeshawacha mbali. No good life, no money. No true love without money. Hey, nazimiwa na madem, ninapenda na masela. Kubarika duniani kuzimpaka hela. Napiga michano huku mdomoni na bubble gum, tanielewa tu hata kama mwenda wazi. So biti ya pancho, so biti ya